Uonekane wa ajabu kidogo mjini, lakini wengine wanaendaga mbali zaidi, wanakuambia hata hao matajiri wana mikopo, wana madeni, sembuse yeye ni nani? Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kuturn on notification, tuendelee kuwa wote kwa muda wote na kwa habari yoyote ile itakayojili. Moja kati ya vijimambo ambavyo vinaendelea huko mjini Instagram ni kuhusiana na mwanamama au tuseme mwanadada mpambanaji, na anajituma sana huyu dada jamani, na anapambana kwa kila hali na kwa uwezo wake ambao yeye anaona ni sahihi kwake kupambana. Si mwingine bali ni Fahyma, au wengi wamemzoea kama Fayvanny, ndio jina ambalo kwa wengi ambao tunajua kwamba ndio linampa umaarufu zaidi ni Fayvanny. Na Fayvanny ni mzazi mwenzie na Vanny Boy, na tunafahamu kwa hivi sasa yupo katika stress nzito au ni majonzi, sababu cha kwanza mwanaume wake ameachana naye, na mbali ya kuachwa tu mwanaume kaenda kutembea na mtoto mdogo, yani akijiangalia yeye na Paula, japokuwa Paula kuna vitu ambavyo amemzidi Fayvanny, lakini bado haimuingia akilini kwamba ni kipi haswa kilichomconvince mume wake mpaka amwache yeye na kwenda kwa Paula. Kwa hiyo mwanadada anaonekana hata akiongea chochote kwa hivi sasa huko mjini Instagram wamekuwa watu wakimshambulia sana kwamba atulie tu, apunguze mkali, stress zisimpelekeshe zaidi mpaka kumfanya yeye kugombana na watu, kumfanya yeye aongee zaidi, na anajiona yeye mwenyewe nahisi pia na yeye mwenyewe pia anaelewa kwamba ana ubaya wake sasa hivi, kwamba akiongea chochote kile kinaonekana ni kibaya. Kwa hiyo Fayvanny bwana ameweza kufunguka vitu fulani fulani kuhusiana na watu ambao anawadai, na moja kati ya mtu ambaye anamdai ameweza kumweka hadharani, na sio kumweka tu hadharani kwa kuandika jina, hapana, amemweka hadharani na kuweka picha ya huyo mtu ambaye yeye anamdai, na kuna vijimaneno ambavyo ameweza kuandika, lakini baada ya dakika chache alifuta, na hakuishia hapo, akaposti nyingine tena, na kuna vitu pia akaandika, baada ya dakika chache akafuta tena. Kwa hiyo hii tabia ya kuandika na kufuta imekuwa kwa mastaa wengi, yani ana post anaweka, baada ya watu wakishachukua hizo habari, afu yeye baada ya dakika 5, 10, 10 hachukui ni 5 au 6, wanafanya kufuta kwamba tayari hiyo imeisha. Ukitembelea page yake hamna chochote, lakini ukiingia kwa wale ambao wabobezi wa umbea na udaku, lazima ukute kwamba kitu gani ambacho kimejiri au kitu gani ambacho kinachoendelea. So mwanadada Fayvanny anaonekana kutokuwa sawa kimaelewano na mwanadada ambaye ni mtangazaji ambaye ni Aaliyah, na Aaliyah amekuwa akivarishwa nguo na Fayvanny. Fayvanny ni mwanamitindo pia na anavarisha watu wengi ambao wanaenda kwenye maharusi, ambao pia wanaenda kwenye party. So ukienda kwake ukamwomba akuvalishe, anakuvalisha. So ukamwomba tu akuvalishe kama shosti au nini, hapana, unaenda akuvalishe na unamwachia mtonyo wake pale. Kwa kuanzia nguo, kila kitu vinakuwepo pale dukani kwake, makeup nini, kutoka hapo upo super, yani upo vizuri. Kwa mwanadada ambaye ni Aaliyah, Aaliyah bwana anavalishwa na Fayvanny, na kwenye sehemu mbalimbali ambazo tunamuona Aaliyah yupo, picha zake nini, Fayvanny ndo waga anamvalisha. Kwa kumeibuka na kitu ambacho hatuelewi. Kwa mara ya kwanza Fayvanny hakuweka wazi kwamba ni nini ambacho kimemfanya aandike vile katika posti yake ya kwanza, japokuwa mpaka sasa hivi Aaliyah yupo kimya, hajajibu chochote, na watu wa karibu wa Fayvanny pia hawajajibu chochote kwamba hizi tuhuma ni za kweli au wanatafutiana tu kiki au wanataka skendo tu ili mradi issue ya Rayvanny pia tuisahau kidogo, tuwasikilize wao tu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fayvanny aliweza kuandika kwamba popote ulipo sihitaji ugomvi na wewe, tafadhali fanya kama unavyotakiwa kufanya haraka, sitaki kuongea sana. Kwa baada ya kuandika hivyo Fayvanny kakaa kama dakika 5 akafuta, na aliweka picha ya Aaliyah na akiambatanisha na ujumbe huo, lakini baada ya dakika 5 tukaona Fayvanny amefuta hiyo posti.
kwamba kama vile hakuandika chochote, lakini wajuzi wa mambo wakawa wameshaichukua na baadhi ya mashabiki wamecomment comment zao na kuongea kwamba inakuwaje kitu kama hichi kinatokea na kwa nini wanapenda zaidi kiki na kiki kwa nini zinatokea sana kwa wafanyakazi wa Wasafi na watu ambao wanazunguka zaidi Wasafi. Tunaelewa kwamba pale bwana mastaa wote hapo pale, na Wasafi ni lebo kubwa kwa East Africa tuseme na Afrika kwa ujumla. Wasafi ni moja kati ya lebo kubwa, kuanzia Wasafi kule kwa wanamuziki ambao kina Zuchu mpaka huku kwenye Wasafi Media. Kwa yoyote ambaye yupo pale ni kioo cha jamii na wengi wanapenda kuwafuatilia na kuangalia, lakini baadhi ya mashabiki wameweza kucomment kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika sasa Fayvanny kwa mara ya kwanza. Huyu mwingine ameandika kwamba toka avalishwe tumewasha na Tigo da hadi leo hajalipa hela. Kwa watu walianza kuona kwamba labda amevalishwa na hajalipa hela mpaka leo hii. Mwingine pia ameandika kwamba itakuwa kakopa mkorogo huyo, afu akaeka na vi-image anacheka. Lakini mwingine pia ameweza kucomment kwamba yani bongo ukizima data dakika 0 unakuja unakuta kuna mtu kakuuza na ushanunuliwa ukachokwa na unapigwa mnada wa pili. Yani ukizima data tu ukirudi unakuta mambo ni mengine kabisa, sio kama yale ambayo umeacha. Lakini mwingine pia ka comment kwamba kaposti saa ngapi tena. Lakini mwingine naye pia ameandika kwamba asiwe anawakopesha kama hawataki kulipa. Huyo katoa kama ushauri kwamba asiwe anawakopesha kama wanamsumbua kulipalipa. Kwa hiyo mwingine naye pia amecomment kwamba asimalize hasira zake kwa Aaliyah wetu, labda Fayvanny ana hasira kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea baina ya mume wake pamoja na Paula. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanya labda Fayvanny awe na hasira. Lakini baada ya dakika 3-4 tukaona Fayvanny amerudi tena kwa mara ya pili. Yani akaandika kitu kingine tena mbali na kile ambacho alikuwa ameandika akafuta. Kwa amekuja akaandika tena kuhusiana na ujumbe mwingine na kuhusu huyo huyo Aaliyah. Akaeka picha ya Aaliyah na picha yake, akaandika kwamba wewe dada, acha utapeli na hiyo pesa yangu utaenda kuilipa polisi. Wewe si umekuwa balozi ila unakuwa msumbufu kulipa madeni ya watu. Kuvaa unapenda, kulipa utaki. Akatag pale kabisa, this is Aaliyah. Wadada wengine sijui mpoje, mnapenda kuwachokonoa chokonoa watu waliotulia. Nimekuja mpaka ofisini kwenu umenikimbia na umenizimia simu. Sasa kama wewe unajifanya mjanja, mimi ni zaidi ya hiyo pesa utaenda kuilipia polisi. Kwa kumbe tatizo ambalo linaonekana hapa kwamba Aaliyah amekopa, yani inawezekana kwamba sio kwamba kamkopa Fayvanny hela, kwamba Fayvanny ana hela mpaka Aaliyah anaenda kumkopa. Hapana, inachoonekana ni kwamba Aaliyah ameenda pale na amevalishwa nguo, lakini utata unapokuja kutokea ni kwamba Fayvanny hajalipwa hela yake. Kwa hiyo hela Fayvanny yeye kaamua kwamba iende ikalipwe polisi, na Aaliyah anaonekana kumsumbua sana. So Aaliyah tu, kuna baadhi ya mashabiki pia wanalalamika kwamba, au mastaa wengine ambao wanalalamika. Tukimwona mtu kama Jacqueline Wolper alishawahi kusema kwamba atawaweka wazi mastaa wote ambao anawadai na hawahitaji kumlipa. Lakini pia mwingine alikuwa ni Official Nai na Idarasa alisema kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao alikuwa anawafanyia makeup lakini hawajamletea hela yake, na yeye alisema kwamba atawataja majina mpaka muda fulani ikifika hawajamlipa basi atawataja, kwa sababu watu wamekuwa na usumbufu fulani hivi hata huko madukani. Na hivi wale ambao wanauza maduka wanapata challenge kubwa sana kwamba mtu anaenda kwa furaha zote na kwa raha zote kwamba anakukopa, lakini kuja kwenye kulipa hapo ndipo tatizo linapoanzia. Lakini baadhi ya mashabiki pia wameweza kucomment kwamba huyo pepo aliyoingia Insta inabidi akemewe, yani anaona kama vile Instagram kuna pepo. Lakini mwingine kaandika kwamba polisi hawanaga kesi za madai siku hizi. Yani yeye huyu kasema kwamba polisi hamnaga madai. Lakini mwingine pia ameandika kwamba mnatuchanganya, anawahi kufuta jamani. Yani Fayvanny akishaweka tu toka na hapo anafuta, kwamba kwenye akaunti yake hamna kitu kama hichi. Lakini mwingine ameandika kwamba hana lolote, anataka kwenda kumuona Rayvanny tu. Yani Fayvanny polisi ambapo anahitaji yeye kwenda kushtaki, sio kwamba anaenda kushtaki bali anahitaji kwenda kumuona mume wake ambaye ni Rayvanny na ni mzazi mwenzie, na kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri Kwa pia mwanaume wake ana matatizo. All in all, tunawatakia kila la heri yeye pamoja na Aaliyah, wamalize vizuri utata wao, kama ni madeni walipane basi kimya kimya, na wanajidhalilisha kwa kweli, wote ni mastaa, na ukizingatia Aaliyah amejenga brand yake kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi mpaka watu wanatamani kuwa kama Aaliyah. Sasa inakuwaje yeye anakopona madeni kama hayo ambayo hayaeleweki, hususan kwenye masuala ya nguo? Jamani, anatia aibu kidogo, japokuwa sio sana. Kwa upande wako wewe unalichukuliaje hili swala la Aaliyah pamoja na Fayvanny na madeni yao ambayo wanadaiana? Toa komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na turn on notification ili tuendelee kuwa wote.